Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, polisi mjini Voi wanamsaka mshukiwa wa mauaji ya kijana mmoja anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo kutokana na kuzozania mchumba. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu katika kituo cha polisi cha Voi, Joshua Lutukai, amedokeza kuwa uchunguzi wa mauaji hayo tayari umeanzishwa na kuwataka wakazi wa eneo hilo kushirikiana na maafisa wa polisi katika kutoa taarifa zozote zitakazopelekea kukamatwa kwa mshukiwa huyo.
Wakazi katika eneo la Voi waliamkia kioja cha mapenzi yaliyogeuka kifo pale wanaume wawili wenye umri wa makamo walipozozana na kupigana hadi kupelekea mmoja wao kuuawa. Kwa mujibu wa wakazi, purukushani hiyo ilitokana na wawili hao kujibizana kwa kile kinachodaiwa kuwa kupigania mwanamke mwenye watoto wawili.
Walikuwa wanapigania tu huyo mama mwenye watoto wawili, wakavutana vutana kidogo, akatandikwa ngumi za shingo, ni basi akaanguka tu hivi tu.
Kijana ndio hivyo ameanguka pia, amekunja miguu, tukajaribu kumnyorosha nyorosha pale kama first aid, lakini akawa ndio hivyo ameenda.
Hata hivyo, taarifa zilizowafikia maafisa wa polisi wa eneo hilo ila walifika katika eneo hilo la tukio na kumkuta mwanamume huyo aliyejeruhiwa vibaya ameaga dunia. Kulingana na afisa mkuu wa kituo cha Voi, Joshua Lutukai, amebaini kuwa uchunguzi umeanzishwa na wanaendelea kumsaka mshukiwa wa mauaji hayo ili hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yake.
Mapenzi alafu mtu mwingine anaua mwingine, na tunaendelea na uchunguzi. Tukimpata tumpeleka kotini na kuua mwenzake bila.
Ripoti habari za Mwambao, langu jina ni Haj Ramadhan.